KASACO TV, we make it happen.
Bana mtazamaji, hali gani? Mbele yako hapa ni Ishara Update, mashine ya KASACO TV. Leo tena bana, tumeshaumaliza ule mwezi ambao ni mgumu sana, mwezi ambao hela haikaliki, hela haikai, mwezi wa kulipa madeni, na sasa tunaingia mwezi mwingine wa kuharibu ile pesa na Valentine Day ya tariki 14. Bana, leo nimeamua kuzungumzia watu wangu wa muhimu sana, watu ambao tunawaheshimu, tunawaita wa machinga. Moja kati ya watu ambao wanatufanya tuendelee kupendeza hapa kwetu, lakini pia tunawauliza huu mwaka umepokea vipi, mwezi wa kwanza umekaa kaa vipi, tuweze kuongea nao watuambie ulikuwa ni mgumu kwao au ni kwetu tu. Ngoja nipige story na mmoja kati ya hawa machinga. Oya kaka, ni gani?
Ah, shwari.
Shwari. Kama kawa.
Fresh tu.
Naona unauza manitu.
Ah, bado tusiuze na natengeneza mazingira, si unajua show.
Wewe mwezi wa kwanza mgumu, tunaingia mwezi wa pili sasa hivi ushaanza kuuza manitu.
Sasa afadhali huo sasa mwezi wa kwanza penyewe nakuta jua inapigwa hapo. Nashangaa naenda kulima.
Kweli.
Kweli.
Bana, naomba kwanza tupige story kidogo japokuwa nimekuibukia. Kwanza tuanze kwa kukuuliza unaitwa nani vile?
A Black Ghost tukipenda sekamba yote so fresh.
Yes. Kazi hii ya machinga una umri gani nayo?
Na umri kama miaka 4 hivi.
Unauza mpaka sasa una mafanikio makubwa sana.
Fresh tu. Watu tofauti sana hivi na jinsi nilivyoanza.
Okay.
Yes.
Ulianza hii kazi ukiwa na kiasi gani cha pesa?
Yaani anza na hii ikiwa na kiasi cha 170,000, ila tujua tu ndo nasogeza mbele jinsi unajua tu ndo mazingira.
Okay.
Yes.
Yes, mara ya kwanza baada ya kuanza hii kazi na hiyo 170,000, ulipata faida ya mpaka kiasi gani?
Kutokana na mzigo nilikuwa nimelangua tu kama faida ya 20,000, 10,000, jua kwa biashara mtu atakuwa ameanzisha hapo, si unajua show.
Okay.
Yes.
Na unategemea baada ya miaka 5 utafika wapi? Mo Dewji, utamwangusha Mo Dewji au utamwangusha Bakhresa?
Ano Bale Center muangusha konde.
Ya, bwana, 2024 ulikuwa ni moja kati ya mwaka ambao tumefurahi sana, lakini pia ni mwaka ambao na nyinyi mmeuza sana. Ni mwaka ambao watu wanapenda kupendeza, lakini pia ukizingatia ni mwisho wa mwaka watu wanapenda kushine, kupendeza, kutoka out na familia, vitu kama hizo. 2025 mmeupokea vipi nyie kama nyie machinga?
Kama si hapa hapa mambo machinga hivi. Huu mwaka hatuwezi kusema kama tumepokea vizuri sababu nakutaga kuishi sehemu bila soko, najua ni kama vile kuishi gizani hapo.
Pengele.
Jua kupokea vizuri hamna. Labda tu ungekuwa kama mtaa mtu anatulia, anashika zake 2000, 1000.
Okay. Ndio.
Mazingira fresh. Sasa unasemaje ni nzuri na wakati bila soko?
Kuna soko bro.
Hata mbinguni nakuta kuna soko ya Biblia.
Na vipi wale washikaji ambao au wateja wale ambao wanakujia lakini kwa ugumu, unajua mwezi wa kwanza mgumu sana. Kuna wale washikaji wanakujia wale, mwana tunataka kitu fulani, kitu fulani, alafu unamgonga ile bei anakubishia. Eti, mwanangu mbona bei kali sana hiyo? Mnaishi nao vipi hao? Kuna mwezi wa kwanza huu ambao ni mgumu.
Sawa, mtu mmoja ukimuuzia bei anaanza kukubishia. Wewe kama bila tu na faida hamna, unamwambia bwana timua, kata matako afu tembee. Utapata mbona?
Na tumeingia kwenye mwezi ambao ni wa wapenzi, Valentine Day. Ushapata oda yoyote ile ya watu wakikuhitaji, mwanetu tunahitaji nguo, tuandalie na mpenzi wangu, vitu kama hizo?
Unajua mara nyingi muda ukifika
Okay.
ndo shida yako inafanikiwa kujibiwa.
Ndio.
Sasa kama kwangu hivi siwezi kusema kama muda ushafika.
Okay.
Najua kama mambo ya kununua mambo Valentine Day muda hujafika sana.
Okay.
Maana naweza kununua hii afu kesho kuna kuja nyingine.
Okay.
Ya, saa muda kama kuna baki kama siku 5 wiki moja hivi fresh. Hapo baadaye ila bado tu mbona masiku zipo za Valentine Day.
Yes.
Ya.
Lakini vipi unaonaje huu mwezi wa pili na kishindo cha Valentine Day? Mtapiga hela kweli?
Da sioni mwanangu, maana show kwa hao jamaa mlema huo.
Okay.
Da hamna. Ya muda wa kukwepa kwepa tu kama vile tunakimbia sungura.
Kwa maana na nyie huwa mnazungushwa sana na serikali kuwataka msisimame simame maeneo kama haya.
Yaani hakuna hata siku machinga aliwahi kupataga na nini uhuru.
Hakuna siku machinga ambayo kupata uhuru.
Hamna, yani hata Konde mwenyewe alisemaga hakuna machinga uhuru na kwenye nchi.
Okay.
Ah.
Lakini vipi mshawahi kuingia kwenye kikao siku moja cha umoja wa machinga mjadili namna gani ya kufanya?
Tuliwahi tu kujadili ya yote tuliyojadili, naona ni upofu tu.
Okay.
Ya.
Mara ya mwisho kujadili mlifikiana nini?
Tufikia na basi tuzungumze na serikali kuhusu ya mkambini, mambo ya nani ya mzunguko mzunguko wa masungusungu, afu ndo tuongee mambo ya mjadiliano, afu tuje kupata nafasi ya kukaa.
Ila tuona yote ni vile vile tu mambo ya kukimbia, kama vile tunakimbia paka, tunamkimbiza sana noma.
Yes, lakini naamini huwezi kukimbizwa kwani hamna kwamba mtu anakukimbiza tu kwa bure, hapana. Hoja yao kubwa ni nini hasa wakati wakiwa wanawakimbiza nyie machinga? Mnaweka soko, aidha kuna nini kingine ambacho kwao inakuwa ni tofauti ndio maana wanakuwa wanawafukuza?
Sasa unajua mambo washaanza kujiwekea vitu havieleweki. Unajua kama ukisikia jina machinga wanasema ni mambo ya dili, ya tu dili ya someki.
Mambo ya
Sasa kwambia bwana eti chinga nini anastahili kuingiza kitu chochote, mara bangi, fegi nini, ila tu ndo wanafikiria hivyo.
Okay.
So ndo wanafahamu wa machinga wa zamani kwa walikuwa pigo la hivyo ya kuuza maganja.
Ndio.
Sasa ndo wanafikiri kama na sisi tuko hiyo show.
Okay.
Kwa penyewe tunauza mambo ya mavazi, chupi nini eh?
Sio poa bana.
I don't know man.
Yes, haina noma bana. Unajua mambo ya serikali si mambo ya kuzungumzia sana. Tusije tukafika maeneo ambayo hata mimi naweza nikatafutwa. Mtangazaji gani huyu amehoji maswali kama haya kuhusu serikali? Kwa tuachane na biashara kama hizo. Kuna dhana nyingi ambazo huwa zinazungumzika mtaani kwamba huwezi kuwa machinga kama uvuti bangi, hunywe pombe, upige mirungi. Hiyo dhana ni ya ukweli?
Hayo sana sio kweli hiyo.
Lakini kuna machinga wanakula vitu kama hizo.
Wengi sana mbona.
Nini hasa kinawasukuma kuwa machinga na kula vitu kama bangi, kunywa pombe, sigara?
Maana mara nyingi tu ukiwa mtu sio mvumilivu sana, nakuta mitaani jinsi unavyozunguka, huwezi kupataga vibe ukiwa mwenyewe.
Ndio. Okay.
Sasa ndio sababu wazunguke na vibe, watumia ngoma hivi ya kuwachangamsha hivi.
Okay. Ndio.
Kama akipiga mirungi anasema da, kupiga nyimbo za Bob Marley hapo fresh.
Nini? Fresh. Ududu.
Ududu watu anate mambo ya kudesi mapiano, anakwambia show kali.
Nini fresh? Shokali.
Yeah.
Ushawahi kujaribu na wewe kufanya vitu kama hizo?
Da, siku moja tu ila kipindi nilikuwa nimepiga zangu misafiri hivi, najua kutengeneza maisha huko nchi za hiyo nani mtaani hiyo za Kigoma, Mwanza hivi.
Ngoma nini?
Sababu nakutaga hiyo mitaani ilikuwa inazungumzika sana sana tena.
Okay.
Niliwahi kujaribisha. Unajua ukiingia huko hakuna hawezi kutuma, hawezi kusema natoka Kristo.
Ndio.
Hamna, yani niliwahi kupiga sana.
Okay.
Sasa hivi nisha rocking hapo.
Sasa hivi afadhali huwezi kugusa vitu kama hizo. Ni machinga gani ambaye unamjua ni role model wako, ndo mtu unayemtazamia kwenye hii kazi ambaye aliwahi kuwa machinga then akafanikiwa pakubwa na leo ndo njia zile zile unazozipita?
Da, kuna wengi bwana, mmoja wa kwanza tu ndio Konde Gang hiyo.
Konde Genge.
Konde Gang hiyo.
Huyo ndo role model wenu.
Ndio modo. Unajua show mama mara nyingi nakutaga da, mimi nitapata kesho kutwa asubuhi zikifika nitatoboa tu.
Okay. Okay. Kwa maana hiyo ukimwona Konde Boy, huwa unajisikia nini moyoni, na huwa unajiambia nini kindani? Kuna ile sound unajisikia peke yako, na mimi ipo siku tu.
Ya, najisikia sana kama ipo siku na mimi nitafanikiwa, maana kuliko nile ugali nyama kwenye amani.
Ndio.
Sio mpaka nikule ugali wali nyama kwenye vita, bora nikule ugali kwenye amani hivi.
Hapana.
Ya, ila sasa hivi sione kula ugali kwa amani hapa sasa hivi.
Yes, imekaa hiyo. Hamna bro.
Da, napiga wali ila kwa mkimbizo kimbizo. Wanakula tu nakuja kukimbia.
Umesha
Dakika moja zimeisha hizo.
sio poa bro.
Asio poa.
Bana, nisikuchoshe, ngoja tu nimalize kwa hili. 2024 wengi walikukopa, washakulipa?
Da, unajua mwaka ukipita mtu unayemdai 1000 tu, mwacha enjoy basi.
Kwa maana kuna madeni, kuna shilingi ngapi unayodai? Kuna kiduka kingine hapa.
Da, yani ukiangalia duka hivyo, yani madeni unayodai unaweza kushingisha duka la tomate basi.
Sio poa.
Sio dali.
Bana, niko na mmoja kati ya brother ambao amenifanya leo kupendeza. Mshine amependeza. Ukitaka kudrip mcheck brother. Yeye mwenyewe amekaa kishine, yani amependeza, amekaa kistar. Ni Mnyamwezi na ni mmoja kati ya vijana ambao wanapambana sana kujitafutia riziki ya kila leo, na amezungumza mengi, lakini pia amezingatia kwamba Konde Boy ndo role model wao. Machinga wengi sana wanamfuatilia Konde Boy Jeshi, moja kati ya watu ambao alipitia kwenye maisha ya kusota, lakini leo ameshajipata. Ni moja kati ya sanamu kwa vijana ambao pia wanajitafuta. Mimi ni Ishara Update, hii ni Kasaco TV, na usikose kutufuatilia kwenye platform zetu zote. Hii ni Kasaco TV, lukuzi ya kila kitu. Nyuma ya kamera yuko Omikan Kikofia. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.